Naam, karibu tena mtazamaji kwenye makala ambayo yamekuwa yakiandaliwa na mwanahabari mwenzangu Saida Swaleh ya mwezi huu ya kovu za Stahamala. Mwaka wa 1994 bila shaka itabakia katika kumbukumbu za wengi, hususan katika taifa la Kenya na vilevile hususan wakazi kutoka eneo la Mombasa katika ule mtaa wa Mtongwe kule sehemu ya kusini mwa pwani ya Kenya. Ni mwaka ambao bila shaka ulishuhudia kufariki kwa zaidi ya watu 250 baada ya ajali ya feri ya Mtongwe. Mwanahabari Saida Swaleh alikita kambi kwenye mtaa huo na kuzirejelea kovu za wakazi hao na kututayarishia sehemu ya kwanza ya makala ya kovu za Stahamala ikiwa ni feri ya Mtongwe.
Ilikuwa miaka 17 iliyopita ambapo wakazi jijini Mombasa walikumbwa na mkosi. Ni mkosi ulioangamiza watu 257, wote wakiwa wanatoka eneo la Mtongwe, ikiwa tarehe 29 mwezi Aprili mwaka 1994, baadhi yao wakiwa wanaelekea kisiwani Mombasa. Je, baadhi ya manusura walionusurika maisha yao yakoje? Hili ni eneo la Mtongwe, kilomita chache kutoka mji wa Mombasa. Eneo lisilo na umaarufu wa aina yoyote, haswa kutokana na idadi ya watu wanaoishi hapa. Licha ya hoja hii, wakazi hao wana mengi ya kujihusisha nayo. Bi Hija Mwijuma na miaka 70, ni miaka iliyojaa tajriba nyingi na mikosi ya maisha. Umaskini ukiwa unamwandama, anawategemea wanawe kwa kumlisha na hata kumvisha. Ajali ya Mtongwe ikiwa imempunguzia anasa hii baada ya kupoteza mwanawe mmoja wa kike na mkwewe.
Mi bado na fikira zangu, manake ikifika ile tarehe na ule mwezi aliokufia mwanangu, mwaka sijui ilikuwa mwaka gani, lakini ile tarehe ilikuwa naifahamu kama ilikuwa kama jana Ijumaa, lakini hiyo siku hiyo ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 4, lakini mwaka ndio siufahamu.
Mwanawe Riziki alikuwa miongoni mwa watu 257 walioangamizwa na ajali ya Mtongwe. Jukumu la uzazi likimgandama upya baada ya kutwikwa mzigo wa kulea vijukuu na vitukuu. Kila anachopata japo kidogo huliwa kwa usawa ili makali ya njaa yapungue. Kila anavyojaribu kulisahau tukio hilo inakuwa kama kidonda.
Kutoka kuenukia kwangu utoto wangu mpaka ninafika makasada hiyo ilipopita ajali ile, haijatokea ajali kubwa Mtongwe pale feri, zatokea ndogo ndogo, lakini hino ilikuwa ndi kubwa zaidi kushinda miaka yote hiyo niliyoiona mimi iliyopita.
Alfajiri ya tarehe 29 mwezi Aprili mwaka 1994 ilikuwa kama yoyote kwa wakazi wa Mtongwe. Vibarua vikiwanyanyua kuelekea kwenye kivukio cha feri kuitafuta shilingi. Lakini nini haswa kilichofanyika kabla ya ajali hiyo?
Ulikuwa ni rushing time. Unajua asubuhi kawaida huwa ni rushing time. Wakati huo ulikuwa mwezi wa 4, unajua mwezi wa 4 ulikuwa ni mwezi maji makubwa, maji lakuwa mengi. Sasa lakuwa maji yanajaa.
Feri hiyo ya MV Mtongwe ilikarabatiwa mwaka 1972 ikiwa imekadiriwa kubeba abiria 90 tu, lakini kutokana na idadi ya watu inayohudumia ikafanyiwa ukarabati na kutoa nafasi ya watu 150 wakiwemo abiria waliokaa na hata waliosimama.
Abiria tutakuwa na subra kwanza, tunatanguliza magari kwanza.
Ndiposa siku hiyo watu wakaendelea kujaa ili wote wasichelewe kwa shughuli zao za kila siku.
Ipishe ile feri ya Kwale ije ilande hapo, sawa?
Baada ya nahodha wa feri hiyo Ramadhan Mwinyi Mwakinyezi kuondoa feri ya kwanza saa 11 alfajiri, alikwenda safari mbili kwa makini bila tashwishi yoyote, abiria wakifika salama salmin. Katika safari ya tatu ya kurudi kuchukua abiria kutoka kwenye kivuko cha Mtongwe, umati wa watu ulipangana, kila mmoja akiwa na pupa ya kuelekea kisiwani Mombasa. Kwa kawaida chombo cha MV Mtongwe husaidiana na kile cha MV Mvita, na bila shaka chombo hicho kilipotoa hivi, kila mmoja mguuni ponye ili kujiwahia nafasi kwenye feri hiyo.
Sasa wakati wa kutoka Na ile maji yanasukuma hivi kujaa, na ile feri nayo ikapiga turning kubwa. Sasa ile kupiga turning, nafikiri ilizidiwa na yale maji na ile current ya wale watu ikazama upande wa pili. Sasa ilipozama upande wa pili, si feri tena, jichuma sasa lile. Otherwise pale ndani ya maji iliyobakia sasa watu kutumbukia ndani ya maji. Na mimi nilikuwa mmoja wao, nilikuwa ninaketi ndani chini kabisa kwenye feri nikiwa nasubiri ili nifike kibaruani kwangu. Sasa mimi nilishtukia feri shazama na watu wapiga kelele tusemayo Mungu nokoa, Mungu tusaidie. Basi mimi Mwenyezi Mungu akampatia fikra kwamba wacha nitulie na kidogo na ile kwamba maji nayajua kuoga. Nikachukulia ile feri ilivyokwenda nao paka chini. Mungu akanipa fahamu, nikapata ile kwamba mwangaza kwenye hall ile, kwenye ile tundu ile, madirisha yake ajua hayakuzibwa na vioo, yako open. Nikatoka na kwenye dirisha nikaswim.
Chombo hicho kikiwa kimezama mita 20 tu baada ya kuondoka, kikiwa kimebeba watu 328 kwa jumla. Wale waliokuwa magwiji wa kuogelea walifika ufuoni hapo hapo, mmoja wao akiwa Abdalla Mwalimu.
Nilivyotoka, nilivyopata ile lifeboat, ile life buoy lile, nilivyolishika life buoy, nilipata wenzangu kama wanne watano ambao tayari nao walikuwa wanaitisha usaidizi, nikawapelekea ile life buoy wakashika. Watu walikatwa katwa sana na propela ile, because ile propela wakati ile meli imegeuka ilikuwa ina rotate. Sasa wale ambao walipatikana na ile propela walikatwa katwa, damu zilikuwepo, watu walikufa.
Johnson Omondi si mgeni wa ajali hiyo. Safari hiyo inamtambalia pole pole. Mwanawe Christopher Johnson aliangamia kwenye feri ya Mtongwe. Safari hiyo ilimpeleka kisiwani kununua vifaa vya shule baada ya likizo ya muhula wa kwanza, lakini Omondi amebaki anatapatapa akiwa mchuuzi wa vichupa hivi.
Kusema kweli, kama angekuwa ndio bado yuko sasa ingekuwa na rokota hivi vitu. Kwa alikuwa ni mwerevu tena, alikuwa yuko form 4 anamaliza, nikiwa nishajua ataenda kujoin university tayari. Mimi huwa naomba afadhali kama mimi ningekufa mwanzo, watoto wangu akabaki akaangalia mama zao.
Ni ajali iliyowacha kovu hazitosahaulika katu, huku wengi wakimlaumu nahodha kwa ajali hiyo. Alikuwa mmoja wa aliyenusurika, japo hakutaka kusema nasi. Katika sehemu ya pili ya Kovu za Stahamala, feri ya Mtongwe, tunakutana na wanahabari walioshuhudia kutolewa kwa miili majini ili kukufikishia wewe habari. Imekuwa miaka 17, lakini ni tukio ambalo lingali hai. Saida Swaleh, KTN Leo.